Sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na activist Batuli kutoka Mombasa basi ameshambulia viongozi wa Mombasa na ikiwemo wale wa pande za Kilifi, na amesema ya kuwa basi Aisha Jumwa hafai kupewa uongozi ama hafai kupewa ugavana, maanake hakuna kitu hata kimoja ambacho amefanya wakati alivyokuwa MCA, wakati alivyokuwa deputy governor na wakati alivyokuwa waziri, vyeo vyote alivyokuwa navyo, inasemekana yeye amesema basi hakuna kitu cha maana. Hata leo ukiambia watu wa Kilifi waweze kuonesha kitu chochote chenye amefanya, basi hakuna. Na akamwingilia pia Miraji ambaye alifanya mkutano wake juzi wa ku mambo na agenda kusaidia kina mama na wale wenye wanapata wamama ambao wanawake ambao wanapata dhuluma, basi alimwalika Aisha Jumwa ambao ni Miraji alimwalika Aisha Jumwa akaja hapo na lakini alikuwa anamshambulia Gachagua, na pia Batuli akasema ya kuwa basi mama huyo ambaye ni Miraji ni nominated senator Mombasa, akasema kuwa anamsifia rais na kumshambulia Gachagua, yeye pia naye ni kuziba watu macho, lakini pia yeye naye hafai, na amesema basi kama ni kupigiwa kura, yeye si wa kupigiwa kura, na pia akamtaja Mama Zamzam, lakini alimsifia Mama Zamzam sana, na akamtaja mwingine wa Likoni ambaye ni Mishi Mboko, akasema Mishi Mboko pia naye tabia ni ile ile, na akamtaja gavana Mombasa, akasema gavana basi ni mkabila na anashughulikia watu weupe peke yake, lakini watu weusi basi Mombasa County yeye hawezi kuwashughulikia. Hii hapa video ya Batuli, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi make sure una subscribe, make sure una comment hapo kwa comment section, una like na kushare, ndio uweze kuwa wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Sisi watu wa Pwani twakumbuka Kaya Bombo, hatujaisahau.
Wakenya, na swali nataka kuuliza. What is the use of multi-party in our country? Kama we ni Mkenya ambaye unajielewa. Why was multi-party in our country introduced under democracy? Ilikuwa inakuja kugawanya watu katika ukabila. Watu wa Mount Kenya wawe na chama chao, Coast Region muwe na IPK, whatever brought the majimbo, watu wa huku muwe na vitu vyenu. That is the reason of multi-party. Madam Miraj asiwadanganye akawaambia kwamba hakuna ukabila Kenya. We are led by tribalism. As far as I'm concerned, as I know, we are led by tribalism. Currently Mombasa County tunaongozwa na ukabila wa hali ya juu kwa sababu gavana ambaye yuko hapo hataki kuona mtu mweusi. Gavana wa saizi anataka watu weupe, hata karibu yake. We are led by tribalism. So whatever you are trying to tell us about Gachagua, it is a lie. It is a lie, Miraj. Na hiyo njia unapita ya siasa, it is a dangerous one. Na hayo maneno umezungumza hapo, wanaokusikiza hapo ni wenda azimu. Wangekuwa na akili hata wangekusikiza hayo maneno unaongea. Lakini Wakenya wa sasa na wapwani wa sasa, pesa zenu watakula, kukusikiza watakusikiza. Tungoje 2027 Miraj. Kama huna mtu wa kukuibia kura kwenye debe, my friend, upiti. Tunakwambia tu wazi. Wapwani si wajinga tena. Hilo ni la kwanza. La mwisho ni kwamba umekaa hapo ukasema Aisha Jumwa aje awe waziri, sijui awe nani. Watu wa Kilifi, mnaweza fanya mistake ya kumpatia mwendawazimu kama huwa kurogwa tena kiti cha minister. Naomba katika comments below unipatie achievements za Aisha Jumwa kama kiongozi ambaye anafaa apelekwe the next term and the next government. Tangu akuwe MCA, akakuwa women rep, akakuwa MP, akakuwa deputy governor na akakuwa minister of youth. Nipatie achievements za Aisha Jumwa, something I can put my finger into like this and I say this, it is a work of Aisha Jumwa. Something when I step in Kilifi, nikikanyaga hivi, I see this, it is the work of Aisha Jumwa. I'm not going to research kama vile natafuta ninio sindano katika mchanga. Show me. Give me the good reason why Aisha Jumwa she needs to be voted again, even as an MCA. We know she's useless. She does not know what is leadership. She has been exploited by men and she did not know why she went into politics. Tell me, where are the women of Kilifi?
Because they had Aisha Jumwa as a minister, they had Aisha Jumwa as a deputy governor, they had Aisha Jumwa as a women rep and as an MP. Give me, what is a success story? What has she created for women of Kilifi? What did she create for your youth? 2 years and a half as a minister. Tell me. The only success she has ni kuzungusha viuno, talking about sex, na kulembua macho kama windscreen ya gari. Yeye na ule wa hapa Likoni. Is there anything else we can put our fingers together for them? As for Miraj, she has one or two things to touch, but she's a lost sheep. So Miraj amewaambia wazi, anangoja Ruto aje amtunuku. Kwa hivyo hahitaji kura zenu. Si kura zenu anahitaji, anangoja Ruto aje amtunuku. Kwa hivyo msijisumbue kumpigia Miraj kura, atatunukiwa na Ruto. Umenielewa? That is what she means. Na wanawake wote, stop displaying Coast Region that the only thing we can give men is sex. Stop it. Stop projecting us outside there that the only thing we can offer ni kubembeleza wanaume. Ati bibi na bwana akikosana, sisi wanakuja huku tunawabembeleza. No, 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 no. You need to stop that. Ndio maana nawaambia I can critic Madam Zamzam at a certain time because she's a human, anafanya mistake. But Madam Zamzam, the one thing I salute her, she never runs her mouth. She talks when it requires for her to talk. And she talks when she knows I'm talking, because my words, they are going to fall in another women's hearts, mind. And I'm the role model of the girls who are outside there who want to come here and lead. And she's the only woman. Ni mwanamke ambaye alienda bungeni, akafanya tour na akaambia wanawake hivi ndo bunge inakaa. One day if you are thinking about leadership, here is where you will come. Hizi ndo geti za bunge, hivi ndo kunakaa, hivi ndo geti iko na hivi ndo iko. She's the only woman who showed us a glimpse of the parliament. How does it look? Watu wa Pwani, you need to understand the women we have. The women we have in Coast Region, majority of them, they are the mistress of the men. I did not say all of them, but majority of them. Because when you see a mistress, they always think about sex. They always think about pleasing their kings. They always look good in order to please them. They don't talk in tone of leadership. They talk in the tone of slavery. These are not the women we want in 2027. Hawa sio wanawake tunaowahitaji 2027. Tunahitaji wanawake ambao wanajielewa. Wanawake hata wakienda wakilala kwenye hizo vitanda, kile wamepata, wakija hapa wanaacha kile wamepata huko kwa kitanda, sio wanatoka huko na music wanaileta hapa. We want women who are given present in private room. And when they come outside, they understand we are leaders. Whatever we agreed back there, that should stay back there. But here, I'm a leader and I'm not going to run my mouth. Those are the women we want, women with tits. Wanawake ambao wanajua kufunga na kuchagua sidiria ambayo imeshika matiti. Wanajua there is no marathon that I cannot run as long as I have the right bra to run it. Those are the women we want. The women who understand wearing a high heel. I'm not a model. I'm not an actress. I'm a politician. I need a 2-inch, which will allow me to work for my people. Yes, those are the women we want. And if it puts you a lot and it requires you, wear flat for you to walk a mile. Exactly. Those are the women we want. We don't want these chromosomes za kina Aisha Jumwa hapa. Women who run their mouth. Women who always know how to make their teeth dance. Women who think like the way their teeth are thinking. These are not the women we want in 2027. And as far as I'm concerned, Gachagua is not spreading tribalism. He's only trying to do what is required of him to do in the constitution, like any other Kenyan.
Gachagua is not any less of a Kenyan or any other Kenyan. If what Gachagua is doing, it has been done before, what is the difference when Gachagua does so? The only thing to reform this country, to avoid things like this, is to amend the constitution. And from where I'm sitting, we need to do away with multi-party. We need to do away with multi-party. We need to do away when it comes an election time, tuko na mapresident karibu 30. We don't want that shit. We want two president. One from another party, one from another party. Hatutaki marais 30 ambao wanagawanya kura. The law has to be amended. And what is going to be amended, it has to be implemented and fully implemented. We don't want chromosomes confused women like this. Can you hear what Miraj is saying? It is true, she's a confused fellow. Very confused chromosomes. Madam Zamzam, jirekebishe. Acha kuandika ndugu zako na watu wako katika ofisi yako. Jirekebishe, tutataka ujirekebishe, Madam Zamzam. We critique you because we want you to change. Because we see something in you as Madam Zamzam. And we need to push you to the seat of ministry in this country. Because we see a change in you. Uwe wewe ni Muluya, uwe wewe sijui ulitoka wapi, uwe hata uwe ulitoka Congo, we don't give a shit. As long as you have the Kenyan ID and a Kenyan passport, my friend, you are Kenyan, no matter which country you come from. And you are allowed to lead Kenyans. But these women, this kind of women, we need to do away with them in 2027. We need to vote them out.